Tumeiona nyota yake, nasi tumekuja kumsujudia. Mfalme Herode aliposikia habari hiyo alifadhaika, maanake alichukia, pamoja na wakuu walioko Yerusalemu. Biblia inasema na Yerusalemu pia. Bwana tusaidie sana. Wangapi wananisikiliza? Yesu anaitwa nyota ya asubuhi. Yesu. Mamajusi walikuwa ni wataalamu wa nyota, wanajimu wa wakati ule. Walijua habari za Yesu Kristo kwa sababu alitabiriwa huku nyuma, japo miaka mingi ilipita. Nabii Isaya ndiye aliyetabiri habari zake. Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu, akatabiri kufa kwa Yesu, akatabiri na kufufuka kwa Yesu Kristo. Isaya. Asifiwe Yesu. Sasa mamajusi wakauliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Herode naye aliposikia hiyo habari kwamba kuna mfalme, kuna mkuu mwingine naye amezaliwa, akafunga, anasema naye anataka akamsujudie. Lengo la Herode alikuwa kusujudia. Lengo la Herode ilikuwa ni kuua. Unanisikia hapo vizuri sana? Sasa weka makini masikio. Nina ujumbe mtamu pale, tena wa maana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Anasema hivi, tumeiona nyota yake. Herode, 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 Herode. Ukisikia Herode, weka jina shetani. Ndio itakuja vizuri. Weka jina pale shetani. Shetani naye anajipendekeza, anasema anataka kuabudu. Kitu ndugu yangu, nyota yako ikang'are, nyota yako ikaonekane, nyota yako ikasimame, nyota yako ikafumuke, nyota yako ikaonekane. Haleluya. Herode akajidai kwamba ninakwenda kumshuhudia mtoto, mniletee habari. Biblia inasema wale mamajusi wakaonywa na Mungu wasirudie ile njia, wasirudie ile nini? Ile njia. Mungu alipoonya wakati wakaenda njia nyingine. Herode alipowangojelea akaona haonekani, akaona hawaji, akakasirika. Alipokasirika akaamrisha wanajeshi wake kwamba wafyeke watoto wenye umri kutoka zero, kutoka hamna mpaka miaka mingapi? Miwili. Wafyeke. Lengo lake amkutanishie humo Yesu, amfyeke na yeye. Ndio maana unaweza ukatafutwa ndani ya basi, watu wanakufa lakini unatafutwa wewe. Watu wanakufa kumbe unatafutwa wewe. Unaweza ukapondwa hata jengo, lakini lengo umelengwa wewe. Watu wengine wanakufa lakini kumbe uliyekuwa unatafutwa ni wewe. Lakini kwa mkono wa Bwana Yesu anasimama upande wako. Kwa mkono wa Bwana Yesu anasimama upande wako. Kwa uwezo wa Bwana Yesu anasimama upande wako, katika jina la Yesu Kristo. Yaliyoliwa na mandumandu, yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na sasa natamka hivi, yapate kurudi. Irudi heshima yako, irudi pesa yako, yarudi mafanikio yako, irudi biashara yako, irudi neema yako, irudi kwa jina la Yesu. Anayesikia, aliyezaliwa, aliye Mwokozi, arudishe. Haleluya. Sema yaliyoliwa na mandumandu na palale na turundu, sasa yanarudi, sasa yanarudi, sasa yanarudi, sasa yanarudi kwa jina la Yesu. Amina. Shetani Atazuia sana lakini utapenya. Shetani atazuia sana lakini utatoboka, utatoboa. Utazuiwa sana kuzaa lakini mwisho wa siku unakwenda kunyonyesha. Watazuia cheo chako lakini mwisho wa siku cheo chako kinahudhuria. Watazuia sana biashara zako lakini mwisho wa siku biashara yako inarudi. Watazuia barua zako, barua za vyeo, barua za mafanikio, mwisho wa siku wataionyesha, mwisho wa siku itapatikana. Watazuia baraka zako za kuinuka upande wa huduma, watajitahidi kama Herode alivyojitahidi, lakini Yesu akamtoroka, lakini Yesu akamwepa, lakini Yesu hakumuona, lakini Yesu hakumshuhudia. Unaona? Oh, Yesu mwema jamani. Imba kwa wimbo kidogo. Yesu mwema, amlikuwa mmelala. Ana washitua waamke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Tikisa mkono. Shetani anauliza hivi. Herode anauliza, ni wapi alikozaliwa? Niende nikamsujudie. Unaona mpango wa shetani? Niende nikamsujudie. Niende nikamsujudie. Acha niwaambie hivi ya kwamba Mungu, kuna kitu ambacho Mungu yani hajawahi kutuwazia mabaya Mungu hata siku moja, hajawahi kutuwazia makosa hata siku moja, hajawahi kutuwazia tulie, tulie, tumize machozi. Hapana, kila siku anatuwazia mema. Shetani, ibilisi, pepo, kazi yake anazuia mafanikio yako, anazuia baraka yako, anazuia nyota yako. Na tamka hivi, hayupo atakaye kuibia mafanikio yako, hayupo atakaye kuibia nyota yako. 2020 iwe ni mwaka wa ajabu, 2020 iwe ni mwaka wa kushangaza, 2020 iwe ni mwaka wa kulipuka. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Shetani wakati wana watoto wa Ayubu wako kwenye ibada. Unajua watoto wa Ayubu walikuwa na kazi ya kula tu. Kula tu sherehe. Kile itwapo leo. Leo kwa mtoto wa kwanza, kesho kwa mtoto wa pili, kesho kutwa mtoto wa tatu, ndani mtoto wa nne, mtoto wa ngapi? Mtoto wa ngapi? Ni kula maisha. Ni kila siku kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12. Wale watu wanakula maisha Jumatatu mpaka Jumapili. Hayupo tajiri leo aliye na watoto wa kula tu. Kila tajiri anataka watoto wake wafanye kazi. Si ni kweli? Haleluya. Hapo nikwambie kitu cha maana sana kwamba jinsi unavyotafuta mali, kama Mungu amekujalia uwe na watoto, usiwafiche hata kidogo. Jinsi ambavyo Mungu amekupa hiyo mali, jinsi ambavyo Mungu anakupa neema ya utajiri huo, usiwafiche. Siku ya kuondoka kwako duniani utaacha misiba miwili. Kwanza wamekupoteza wewe na wajui mali yako iko wapi. Hayo nimeshawahi kuyashuhudia kabisa. Watoto wako hajui hata kuendesha gari zao. Una gari 4, 6, hata mtoto mmoja hajui kuendesha gari yako. Unajua kuna ukora ni mwingine, ukora ni jinga, jumlisha pumbavu. Huwezi kuwa na magari kadhaa eti mtoto wako wewe teremka, teremka huko, wewe jione hivi. Huyo ndio picha yako, na huyo ndio damu yako, na huyo ndio sura yako duniani. Huyo unamnyanyapaa. Unataka huyu mtoto akazaliwe kwa nani, akafurahie kwa nani, akacheke kwa nani, ajisikie amezaliwa wapi kama sio kwako? Unaficha siri, dokumenti. Anafariki muhindi, utaona mali inasonga. Mimi nimefanya kazi kwa Cooks Transport pale mjini Bukoba. Unaona? Nimefanya pale 81 na 82 hapo. Ni hivi, ile kampuni aliyekuwa naye alishafariki, watoto wake nao waliorisi nao wakazeeka. Sasa hivi wapo wajukuu. Ile mali utaona tu maseni yanapita yanaenda Dar es Salaam, yameandikwa Cooks Transport, ni hapo wako Bukoba hapo mjini.
Jirani na Rehemtra. Hapo walikuwa wanakaa maeneo hayo. Bwana asifiwe sana. Na wengine watu wa Bukoba mtawajua wale watu. Unaona, kama zingekuwa mali za wengine, wajuaji jinga. Anakufa baba, mali zote zinaisha zote. Wanabaki mitaani, walikuwa kama tajiri hao. Walikuwa na vitu. Ndio maana juzi niliwaambia, tengeneza mazingira mazuri mwanangu ya hawa. Wasisubiri unazeeka wanaanza kujiuliza kwamba huyu dingi ananyamaza lini. Maana unawapa kiwingu.